Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Huu ni utumishi tunaouhitaji.
Kazi iendelee, iendelee kweli kweli.
Naam.
Swala la uadilifu ni changamoto kubwa. Sijui tunajisikiaje. Anakuja kiongozi wa ngazi za juu anazungumza kuhusu utendaji mbovu wa mtumishi ambaye wewe ndio unamsimamia. Leo hii unakuta kuna kesi zinakuja pale utumishi mpaka unasema kwani huko hakuna watu wa rasilimali watu? Hakuna maafisa tawala? Yaani kesi ndogo ambayo standing order imesema very clearly. Na bahati nzuri mama kabisa atakuwa shahidi. Katika watu waliofanya vizuri ni wale walioanzisha utumishi wa umma au serikali. Tuna secular pale za kuanzia miaka ya 50. Kwa hiyo kama ni afisa rasilimali watu mzuri, afisa sheria mzuri, ni kucompile zile sheria, kucompile zile kanuni taratibu, ili mtu anapokosea, ili isionekane kama umefanya mwenyewe kwa utaratibu wako wa kawaida, koti vifungu. Na ukija pale utumishi kuna utaratibu mzuri sana pale, hakuna barua ambayo iko naked. Sasa kuna vitu mtu anauliza kitu very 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 nani simple, lakini wengine tunawalea kwa sababu umejua mtumishi wa umma amechelewa mara 3, 4, 5 mfululizo, humchaji. Siku utakapomchaji atakuquestion. Mwingine unataka kumfukuza, lakini wakati huo umemwacha, anasema mimi sijawahi kupewa onyo hata siku moja. Kwa hiyo tukatimize wajibu wetu, lakini hili la uadilifu ni kubwa, kwa sababu umejua kinachotofautisha serikali na taasisi nyingine, pengine sekta binafsi, ni haya tuliyoyaweka. Tumesema kwamba bahati nzuri hata unapoanza kwenye induction, unapoajiriwa, tunakupa mafunzo elekezi, lakini wakati huo unaapa, na unapoenda kwenye levels mbalimbali unaapa. Maana yake kwamba ukimisbehave tunakuchaji hata unapostaafu. Taratibu zinatuambia kwamba tuna matarajio kwamba hata ukistaafu unapoenda mtaani utabehave kama ulivyokuwa una behave ukiwa serikalini. Na wengine wanaweka demarcation kwamba umejua nitabehave vizuri ofisini, jioni ukienda huko mtaani basi kifua chako hakigandishi, ulioyasikia yote unatapika huko. Kuna tatizo kubwa. Na ukikuta viongozi wetu wanaongea mara kwa mara, naamini si sawa sawa, sababu tumepewa dhamana. Ukiangalia kwenye hierarchy ya utumishi, kila mmoja amepewa majukumu. Na pengine hapa nirejee tena, kwa sababu kuna watu wa rasilimali watu hapa, tuwape watu majukumu ya kazi, job descriptions. Ukienda sehemu za kazi nyingi, watumishi wengi hawana maelezo ya kazi. Mwingine anakuja asubuhi hajui anachokifanya, lakini kumbe ni kazi yako wewe kumwandikia job description. Kila mtumishi atakiwa na job description, lakini hatuwapi. Tukiulizana hapa wangapi wana job description mezani kwao, nafikiri wengi hawatanyosha mkono. Kwa hiyo swala la uadilifu nadhani ni jambo la msingi sana. Lingine, malalamiko yamekuwa yakitufikia mengi sana. Sasa umejua, tulidhani kwamba sehemu kama utumishi ambako ni policy making body tudili na vitu very strategic, lakini sasa tunadili na vitu ambavyo vilitakiwa viishie chini, na very unfortunate, mtu anasafiri kutoka halmashauri wilayani mbali kilomita kadhaa. Sasa akija pale ukiongea naye swala lenyewe ni swala ambalo lingeweza kumaliza dakika 5 tu. Wananchi wa kawaida ndio wateja wetu wakubwa. Tumekuja hapa tuna allowance zetu, per diem zetu, lakini aliyetulipa sio serikali, ni mwananchi yuko kijijini kule, ni mwananchi ambaye hatumhudumii vizuri. Sasa mimi nadhani tukiongeza juhudi, na leo mara nyingi tunalalamika mishahara haitoshi, lakini sasa usipo perform, usipofanya kazi vizuri, kuongeza productivity sehemu ya kazi, mishahara itatoka wapi? Kwa hiyo tukaongeza juhudi sehemu zetu za kazi na kuwahudumia wananchi ili utumishi wa umma uendelee kuwa uliotukuka.
Kazi iendelee.
Ni muhimu kubadilika,